Mwana huyu mzima.
Mimi nataka nimkumbushe kitu kimoja.
Neno lako kwenye dabi.
Wanakuja machinjioni. Wanapokuja machinjioni Yanga tokea amie ni Amani hajafungwa mechi. Halafu pili muulize swali, anasema anaenda kumfunga Yanga. Mara ya mwisho yeye kumbukumbu yake Yanga kamfunga mwaka gani?
Mara mwisho.
Huyu anaishi kwa kukariri kwamba kila siku Jumapili.
Ajui hata mwaka Yanga kafunga.
Nisikilize, nisikilize. Hawa Yanga wanaishi kwa kukariri kwamba kila siku ni lini? Ni Jumapili, kuna Jumatatu.
Kuna Jumatatu.
Sikiliza kwambie.
Sasa kujua
Kwamba kuna Jumatatu. Sasa si safari tumekuja kivingine.
kivingine.
Tumezaliwa upya.
Upya
La.
Hawa wachezaji tulia basi, mimi nimemsikiliza maliza. Tulia basi malize.
Wewe tayari umeshasema. Wewe umechanganyikiwa.
Tulia, tulia huyo wewe unachanganyikiwa.
Ngoja, ngoja.
Wewe vumilia, tulia basi.
Sasa ngoja kwanza. Twende mchungaji.
Wewe kaniza swali. Wewe umeniambiaje?
Mchungaji, taratibu.
Umeniambia hii mechi unaioneje? Mechi nakwambia hivi, Yanga wameishi kwa
Taratibu. Ngoja.
kwa mazoea.
mazoea. Kila siku Jumapili sisi tunataka tukawafungie Zanzibar.
Jumapili. Zanzibar.
Si umeelewa?
Pale
Ili wakose kisingizio. Na mimi nakwambia hivi, Yanga anakufa hizi, Oura anarudi mara hizi, mwalimu anarudi mara hii.
tatu. Mara mbili. Mara moja.
Asalamu alaykum.
Ngoja taratibu.
Mimi nakugea moja hapo.
Tulia baba.
Usiondoke mchungaji.
Tulia hapa.
Sisi Simba.
Na tunataka
Wewe sisi Simba. Sisi Simba.
Sisi Simba.
Sisi watu wa Simba kama wake zetu.
Sema sisi sema mimi Yanga.
Akiumwa na lala naye, akiwa mzima na lala naye.
Mazoea na nikueleze kitu.
Nakwambia akiumwa na lala naye, akiwa mzima na lala naye.
Wewe nikueleze kitu. Huyu mwanamke inawezekana miaka yote unampiga. Si ndivyo? Kila siku unampiga. Siku moja atakwambia mimi leo sikubali. Ndio sisi safari hatukubali. Nikutolea mfano huo.
ipo hivi. Ngoja.
Yaani kila siku unampiga tu. Siku moja atasema hapa na mimi leo namalizia mchezo.
Huyu kikango.
Huyo analalamika sana, twende.
Ipo hivi. Taratibu, taratibu. Mimi nachotaka nimwambie, namkumbusha.
Analalamika. Twende.
Unajua ulivyomwambia ataje mwaka Simba ambapo ametufunga Yanga, mmempa wakati mgumu. Unajua Simba kutufunga Yanga, unajua hata clown ilikuwa haijaanzishwa. Unajua clown bado.
Yanga anafungwa na Simba clown bado.
Leo clown inajulikana mjini. Simba hajaifunga Yanga.
Hata kuzaliwa. Kuzaliwa unaweza ukatangulia kuzaliwa. Umesikia bwana? Ukaishi muda mrefu na ukafa ukiwa bado mdogo. Umeelewa?
Mimi naomba viongozi wa Yanga.
Kwa hiyo hiyo la Yanga, Mimi ninachoomba washabiki wa Simba, mechi hiyo tunaiomba ende Zanzibar na wasife moyo. Twende kwa wingi tukaanikize.
Ngoja.
Yanga Afrika kwa anakufa kwenda goli tatu.
Ngoja. Umesikia?
Tatu anakufa.
Namkumbusha tena.
Mimi nakwambia hawa wanaishi kwa mazoea.
Simba kumfunga Yanga. Umeelewa? Simba kumfunga Yanga.
Haya zilipendwa.
Haji Manara na Zailisa hawajakutana.
Na hiyo nayo zungumza huyu.
Wanaitana sio kaka na dada. Umeelewa? Mpaka leo wameoana.
Huyu anazungumza historia. Sisi tunazungumzia tarehe 1.
Kwa hiyo Yanga ngapi?
Yanga 3-0.
Kwa haraka haraka ni wako moja.
Ameshasema Yanga 3-0.
Weka kumbukumbu hii.
Yanga ameshinda goli 3.
Weka kumbukumbu. Oura anarudi mara hizi.
Mara mbili, mara moja.
Alafu mwalimu goli hizi 3-0 ndani ya Amani Complex.
Tatu.
Mchungaji aliofeli kwenye maisha ya kutabiri yeye
Ndio huyu.
Wewe
peke yake.
Na mimi nikwambie, unaona ngapi?
unaziona ngapi?
Mimi hapa Simba tumewafunga goli ndogo 5.
Wewe.
Mimi niseme ukweli kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 3 kuna tukio maalum la
Sema kweli.
Tunaenda kutoa sura ya
mtoto mmoja kipenzi chetu Suda Yanga anakuwa na miaka 7.
7.
Tunamfunga Simba mara ya 7 na tunamfunga goli 7.
7.
Kwa kumalizia hii nenda mtamboni.
Hiyo ni 7-7 ya Suda Day.
Tumetokota sana. Kishindo ambacho tunataka kukifanya Amani. Yanga watasikia masikio. Na hilo ndio litamuumiza mpaka injinia.
Ila mimi namuomba kitu kimoja.
Umesikia? Ngoja kwanza.
Mimi namuomba mchungaji kitu kimoja.
Ngoja, ngoja. Mchungaji, tunaomba tujamaliza.
Hii mechi kama ana uhakika tuvuke boti wote.
Na mimi nasemeje?
Ipo hivi.
Mimi siku hiyo nitaongozana na watu. Na mimi siongozana na watu wengine. Wewe, huyu, watu wa Yanga tuongozana nao. Na mimi nataka siku hiyo mimi kwa mara ya kwanza naenda kwa benchi, naenda kwa sehemu ya Yanga.
Na mimi naomba niseme tu jambo moja.
Ili hao watu wasinikimbie. Mchunga tu baharini.
Wachague Simba sasa hivi. Umesikia? Sasa hivi Simba wachague ni mafuta gani tutumie kuwakaangia.
Mimi ninachozungumza, wameishi kwa mazoea, safari wanaenda kuaibika.
Libasse.
Hii Simba hii naona huruma mabeki wa Yanga Afrika. Leo nakwambia hivi, mtu kama Baka, mtu kama Jobu hana uwezo wa kuzuia watu watatu.
Hana?
Innocent anapiga vibao vya hivi. Chama analainisha pale juu. Alafu huyu jamaa anaitwa nani? Guye. Guye anazeka katikati. Pale anayefunga magoli sasa hivi unajua ni nani?
Nani?
Tulia. No?
Sema ni mwalimu au?
Sema mwalimu na mwenzake huyu Aura ambaye kila mechi anatupia goli. Wewe uogopi?
Halo.
Wewe chukulia hivi.
Sikiliza.
Hizi mechi nne tulizocheza. Aura akatupia sasa hivi ana magoli mangapi? Ana magoli karibu 4.
Samani.
Kila mechi katupia.
Tusende mbali.
Namalizia.
Tusende mbali.
Kila mechi katupia.
Tusende mbali.
Tuwekee mechi ya Yanga afunge tu goli hili.
Moja tu.
Alafu Guye naye afunge goli hili.
Moja tu.
Innocent anafunga goli hili.
Moja tu.
Yanga anakufa hizi.
Lakini msikie
Tarehe 1 tucheze Benjamin Mkapa, tucheze Mbeya, tucheze Amani Stadium.
Sikiliza.
Yanga safari anakufa.
Uchebe amekubali kwenda Zanzibar.
Taratibu.
Kauli yake inaonyesha amekubali.
Naomba nikuulize kwanza. Naomba tumuulize.
Sauti mpaka
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mchungaji wa Simba.
Lini umeiombea Simba ikapata mafanikio?
Simba huyu ana kumbukumbu. Mimi niliombea Simba kuanzia robo finali mpaka finali.
Mpaka finali.
Si ndio hivyo?
Mpaka finali.
Nilivyosema Simba tena finali kila mtu asinicheka. Mpaka wana Simba asinicheka. Je, finali ilikwenda ikwenda?
Ilikwenda.
Sasa ndio nakwambia sasa hivi. Bingwa wa ligi kuu safari hii ni Simba. Ligi ya FA ni Simba. Yanga anakufa nje ndani mechi zote hii na ile inayofuata.
Kwa hiyo unamwambia Uchebe ana
Simba mpya, Simba mpya mwaka huu. Simba mpya kwanza umeona mpira uliochezwa juzi.
Nimeona kaka, nimeona.
Simba sasa hivi inatisha kaka.
Mmejipanga.
Mpaka tarehe 1, mpaka tarehe 1 watu peleke tu.
Mbona sasa kama
Watu peleke Amani.
Ngoja.
wanasema machinjioni kule.
Ngoja.
Nasema hivi, Yanga utaonea huruma hawa.
Yanga
Tulia, tulia.
Utaonea huruma.
Ngoja,
kitu
Utaonea huruma.
ngoja, ngoja,
gani kina
Ah, ngoja wewe azungumze, sema ngoja kila saa twende.
ngoja. Ngoja kwanza, taratibu.
Twende.
Unajua tunaonea huruma muda mwingine. Umeelewa? Hawa jamaa mpira wao ndio uko hapa kwenye mic. Umeelewa? Wakizungumza na nyinyi waandishi ndio mpira wao. Ila tukienda dakika 90 hauwezi kuona mpira wa Simba. Nataka nikuulize. Leo unamsifia Anicet Oura. Unamsifia Luemba.
Hapo ndio unaweka benchi Pacome ujue.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Ndio anakuwa kuongezea.
Ndio alikuwa
Huyu ndio kuweka benchi Pacome. Huyu ndio kuweka benchi.
Tulia,
swali muulize sasa.
Ah, uliza swali.
tulia, tulia. Tulia kwanza nimalize kwanza, halafu nitarudi hapo. Ili ni mtibu leo niko hapa kutoa matibabu. Huyu lazima pone. Hawezi kuendelea kuwa kichaa umekaa na mtu mzima kama mimi.
Twende.
Umenielewa? Umesema kuna Luemba. Halafu kuna Goye Shanga. Umenielewa?
Na kuna
Kuna Chama, wote nimewataja. Umenielewa?
na mwalimu
Leo sema ni mwalimu ambaye ametoka Wydad. Naomba nikuulize. Hawa wachezaji hawa wanavyowasifia wamewapima kwenye mechi ipi?
wachezaji. Jibu hilo swali ingekuwa ni vizuri.
Namba 1 sasa tumewapima kwenye klabu bingwa. Si umeona? Klabu bingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Nisikilize kwa makini. Huyo bwana anaitwa Aura huyo. Mechi zote katupia. Ndio tumempima kwenye ligi. Mechi zote kafanyaje?
Katupia.
Ndio maana nikatoa hesabu nikasemaje? Basi Yanga tuwafunge goli moja tu amefungwa na nani?
Anicet Oura.
Basi huyo Lemba asifunge. Si umeelewa? Mwalimu asifunge.
Kama mtawaonea.
Huyu asifunge. Kwa squad hiyo, ngoja nikwambie.
Ataja majina ya timu.
Ngoja, kwa squad.
Ataja majina ya timu ili tuwaambie sasa.
Nisikia ngoja kwa squad hiyo.
Inawezekana wanajichanganya.
Ngoja kwa squad hiyo.
Wanasema alifunga dhidi ya nani na nani?
Nasema hivi, hii juzi ya Maema tuliocheza nao nani hawa tulio klabu bingwa ya juzi.
Sedi Marie.
Said Maleme. Kafunga nani?
Anicet Oura.
Kwenye ligi.
Anicet Oura.
Mechi ile nyingine ya ligi.
Anicet Oura.
Ngoja.
Sasa nyinyi muogopi mpaka hapo.
Taratibu, tunaenda kwa hoja.
Huyo Dube kafunga lini?
Twende kwa hoja. Taratibu, taratibu.
Huyo Depu sio kwa sababu nakosa na Molinga.
Taratibu. Taratibu, taratibu.
Kafunga lini?
Taratibu, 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 ngoja.
Na swali lako amelijibu.
Njoo mwacha ngoja ongezeke na huyo hapo.
Tulia kwanza, ngoja.
Ngoja ongezeke na huyo.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, muulize.
Hawa watu wanne
Huyu mpira
Brother.
anaweza, ngoja huyo
Ngoja.
huyo
anaweza kajibu labda, ngoja nisaidie.
Tupia.
kidogo
Ngoja. Ah, karibu.
Ngoja, ngoja.
hajui.
Karibu.
Mtaja Depu ndio mimi nimekuja.
Mimi nachotaka
Anamfananisha na Aula, si ndio? Aula nani?
Ah, sio Aura. Namfananisha na huyo mchezaji wa zamani wa Yanga leo ndoka Molinga.
Molinga.
Huyo Aula kafunga goli ngapi?
Mpaka sasa hivi ana goli 4.
Ana goli 4 kazipata wapi?
Haya basi ana goli 1.
Mawili hayo.
Goli 2 ya mechi nyingine kafunga wapi?
Kila bingwa na nini?
Klabu bingwa si ndio Stade Malien?
Na ligi.
Na ligi, sio maana yake? Ndio maana kaambiaje hivi, huyo basi aifunge Yanga mechi moja.
Kacheza mechi 4 kafunga goli 2. Subiri kwa kacheza mechi 4 kafunga goli 2. Kamtaja Depu. Depu kacheza mechi 5 ana goli 6 Yanga.
Na mimi nikuulize kitu kimoja. Depu na Oura.
Mechi 4.
Umeona? Oura unayemuona huyo.
Huyo kicha dogo.
Oura unayemuona huyo.
Kisha dogo.
Sikiza.
Sasa namtaja Aula ndo namtaja.
Ngoja, Oura unayemuona huyo.
Anamuuliza Depu kafunga ngapi? Anamwambia Depu ana goli 6.
Kwanza hapa katikati kuna mechi ya kucheza. Kuna mechi ya kucheza.
Sio kazi yake.
Sema kwa sababu aliumia. Oura unavyomuona, huyu ndo alikuwa anamweka benchi nani?
Akaja tu
Pacome.
Pacome.
sikia.
Sasa ngoma imerudia hapa.
Sikia.
usiku taratibu. Huyo muongo.
Na solo. Na solo.
Muongo.
Na solo.
Mara ya kwanza mtu wa kwanza anakuja MVP ndani ya alizini Aziz Ki. Sawa? MVP wa kwanza Aziz Ki.
Mimi nataka niwaambie
MVP wa pili anakuja hapa.
au Bilkamo anaenda
Sawa?
Bwana huyo
Kamo anakuja Simba. Kwa hiyo huyo Aula hayupo manake hapa. Anatoka Beckham MVP anakuja hapa Pacome.
anakuja Pacome.
alafu unaambiwa ana miezi 8.
Anatoka Pacome, anatoka Pacome anakuja hapa.
Anakuja Aua.
Huyo tunamsema hivi, ana miezi 8 hajacheza.
Anakuja Aua, anaenda Simba.
Huyo anamzungumzia MVP wa wapi?
Miezi mingapi? Ana miezi mingapi? Miezi 8. Sasa mtu una innocent.
Hebu muulize, anahama sana.
Umeona bwana? Una Oura. Ngoja ngoja. Una Oura. Una innocent.
Sikiliza.
Una Oura. Una innocent.
Sasa mimi sikutaka nimtete.
Una Oura. Sikiliza, sikiliza.
Na solo, na solo.
Njoo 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 njoo.
Na solo.
Njoo njoo. Wote malize.
Mchungaji.
Tarehe 1.
Huyu Aula tumpate
Mchungaji nini?
Wote malize.
Aula anamweka Pacome wapi?
Tarehe 1. Ngoja, ngoja kwambie tarehe 1.
Wameuliza swali.
Nasema hivi, tarehe 1.
Alimweka wapi?
Ngoja tarehe 1. Nakuuliza tarehe 1.
Bwana mimi nimewaambia watu wazima.
Sasa amepeleka mechi Zanzibar.
So wameogopa Benjamin Mkapa. Sisi tunawafuata, tunaenda kuwafungia kule kule.
Unaenda kuwashona huko.
Kule kule wakose kisingizio.
Muulize sasa kabla atakwambia tarehe moja anaenda kuifunga Yanga.
Wakose kisingizio.
Na Solo.
Muulize
Haya twende.
Na Solo.
mara mwisho.
Huyo bwana ana swali. Huyo ana swali, twende.
Sikiliza. Na Solo. Unajua huyu jamaa tunampa maswali magumu sana.
Magoli mepesi chajibu.
Mimi sitaki, ngoja sikiliza.
Ah, twende.
Vitu vidogo vidogo tu. Mimi nimewambia huyo Ahoua, huyo Innocent sijui mmesema, huyo Mashanga, huyo Gueye, umenielewa?
Mashanga.
Mmesema mmewasifia. Mmewasifia kwenye mechi zipi?
Anaenda kumsifia mtu mechi yake.
Umenielewa? Ndio maana nimewambia ngoja kwanza. Chukua Depu, umemwona?
Yaani Simba ndio msimu kweli.
Depu kwenye klabu bingwa.
Yaani huyu mchungaji Makabuka
Huyu ngoja aende taratibu.
Ngoja, tulia,
anaenda
Ngoja aende taratibu.
taratibu.
kumsifia mchezaji mechi ya
Ngoja,
Taratibu.
KMC.
umesikia? Ngoja aende taratibu huyu.
Taratibu.
Siondoke, kuna neno
Msikize huyo taratibu,
Taratibu.
nataka kumwambia mchungaji.
ngoja taratibu.
Taratibu.
Twende.
Taratibu. Leo Depu anayemfananisha na nani?
Moringa.
Moringa.
Na Moringa. Kwenye timu yao wamemtaja nani ambaye the best?
Anicet Oura.
Oura. Leo unamtaja Depu kwamba hamfikii Oura.
Kwa nini?
Jamani ngoja kwanza.
Kigezo gani?
Unajua kuna wakati kwanza lazima usikitike. Oura amefunga KMC ambaye ameshuka daraja.
Ya ligi hiyo. Ya ligi.
Umeelewa?
Haijashuka bado ligi kuu.
Ngoja.
Ipo ina pointi 5.
Iko ligi kuu. Haijashuka iko ligi kuu. Haijashuka.
Mwenyewe.
Ah, ngoja, nyinyi mmedharaulisha KMC.
Unamtaja taratibu, taratibu.
Mmedharaulisha KMC. Kwani KMC imeshuka daraja?
Taratibu.
Nani?
Taratibu, taratibu. Mimi nataka tuende taratibu. Huyu ataelewa leo yuko hapa anapatiwa.